Tuendelee kwa haraka kidogo kumaliza zoezi hilo la kutoa mkono wa pongezi na shukrani. Baada ya baraka, Baba Mwadhama Polycarp Pengo pamoja na maaskofu na maabate waliokuja kumpongeza katika adhimisho hili, pamoja na mgeni wetu rasmi makamu wa rais, watapiga picha ya pamoja kama kumbukumbu ya adhimisho hili. Tunaelekea mwishoni katika adhimisho hili, katika sehemu hii ya kwanza ya ibada ya misa na yatokanayo. Tunaenda sasa hatua ya pili ama sehemu ya pili ya mashangilio kwa chakula na burudani zingine. Tutakuwa na ngoma ya kifipa leo kutoka kwenye kamati ya chakula. Tunapenda kuwaomba sana, katika wingi wetu huu, kusipokuwa na utulivu, upataji wa chakula utakuwa ni mgumu. Kuna chakula cha kutosha kwa wote, lakini niombe hapo ulipokuwa, hivyo mlivyoketi wakati wa ibada ya misa, mtapata chakula mkiwa mmeketi hapo ulipo. Kutakuwa kuna kina mama wa kutosha na vijana kuweza kumpatia kila mtu package ya chakula hapo ulipo, isipokuwa tu kwa wale wengine ambao wana kadi, basi baada ya adhimisho hili tutaenda moja kwa moja katika ukumbi wa Cardinal Adams uliopo nyuma ya ukumbi huu wa Maranta kwa ajili ya chakula na tafrija za maadhimisho haya. Lakini nirudie na kuwaomba wengine mketi hivyo mlivyokuwa, vinginevyo italeta usumbufu. Chakula kiko tayari kwenu kwa ajili ya sisi sote, na niombe basi mpende kupokea chakula mkiwa mmeketi katika eneo ambalo umeketi wakati unashiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu. Na hivyo nipende kwa nafasi yangu kama msema chochote kuishia hapo, na sasa tuweze kupata baraka katika hitimisho la adhimisho la ibada ya misa hii takatifu, na baada hapo kuweza kupata kumbukumbu ya picha pamoja, na tunaelekea sasa ukumbini.